So mi hiyo story ya Mariga na Bahati, hiyo ni story yao, hiyo watajipanga huko. But what really stood out kwa hiyo video Bahati akiongea hapo, sema Muthokinju. Oh my God, we. Sema ati Mariga, sema Marangi. Sema Peter Marangi. Haya, what weather guard. Sema Duracoat. Sema Plascon. Oh, God, the top is in the building where?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho mwanamuziki mtajika Kevin Kioko anayefahamika vyema kabisa kama Bahati alikifanya hapo jana. Bahati aliamua kujoin university ya East African University ambapo atakuwa akifanya degree in business and information technology, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi kwa sababu hawako na expect hivyo, kwa sababu Bahati alikuwa amefanya hapo awali diploma in commerce hapo hivyo. Na kile ambacho kimeweza kuspark reactions ni dye ambayo alikuwa ameipaka pale kwenye kichwa chake pale, ambapo imeweza kufanya Oga Obinna kuweza kuongelelea hii story kwa sababu ni story ambayo inaongelelewa sana. Mafans wamekuwa wakisema kwamba Bahati aliweza kujipaka pale kiwi, kangaroo yote, na pia Oga Obinna ameamua kuzungumza na kucheka kweli kweli. Wadau, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
What's up, everybody? So, I've seen Bahati's video, the one he's talking about Mariga and everything. And so commentator has posted a more clearer video. Okay. So mi hiyo story ya Mariga na Bahati, hiyo ni story yao, hiyo watajipanga huko. But what really stood out kwa hiyo video Bahati akiongea hapo, sema Muthokinju. Oh my God, we. Sema ati Mariga, sema Marangi. Sema Peter Marangi. Haya, what weather guard. Sema Duracoat. Sema Plascon. Oh, God, the top is in the building where? Color your world. Sema, hebu jitokeze. Jionyeshe. I have a question. Hiyo ni kiwi ama ni kangaroo? We, hebu niangalie yangu pia mi, labda pia mimi niko color your world. Kwani tajiri hakuambia bwana yake, tajiri hakuambia bwana ya tajiri before bwana tajiri atoke kwa tajiri that let me talk to you. Know how you feel. Songa karibu.
Bado tunapanda panda, wanataka kutushukisha lakini we anyway, tomorrow ninajibu wale wase wote wanakuanga na chuki, wivu, yani they just look at something from a point of jealousy, whether it is someone who is winning somewhere, relatives. Hiyo ni unapata watoto wako wanasoma, lakini relatives wanasikia tu wivu, ama umepata bwana lakini watu wengine wanasikia wivu, umepata bibi, umepata mtoto, umepata kazi, umefanya nini. So hao wote kuliko hata including wale wangu pia, wale pia kila kitu nafanya, Obinna hivi, Obinna kazi yake ni kucheka tu. Unajua Obinna unacheka sana, mnataka nilie kwa nini? Mimi nimelia maisha yangu. My whole childhood was tears and tears and tears. Hata sometimes even in adulthood. So me, if I get chance to cheka, mi nacheka. So kesho 10 a.m. tunawajibu wote. Wale watu wamekuwa wananichamba, wananiambia vitu zingine, niko tu zile za huyu kuna kitu fulani niko nayo anataka lakini hasemi, ama alisema na akanyimwa. Huyu mwingine, oh, kuna kitu niko naye na natamani lakini hawezi ipata sababu ni Mungu amemnyima. By the way, ni Mungu ni anapeana kila kitu, whether it is good health, whether it is wealth, whether it is whatever, it's God that gives, it's beyond us. Lakini sasa kuna watu wanafikirianga ati oh, ni huyu amejipea. No. However, jibu yenyu ninayo kesho. In the meantime, Bahati, different colors, one people.